Tuendelee na Kurasa. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Jitegemee kata ya Mabibo jijini Dar es Salaam, Bwana Yusuph Kilima amesema licha ya vitendo vya kihalifu kupungua katika mtaa wake, lakini amewataka vijana wanaoshiriki ulinzi shirikishi wasibweteke na hilo kwa kuwa wahalifu wanakuwa na mbinu mpya kila siku. Ametoa wito huo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akizungumza na Kurasa juu ya maendeleo ya mtaa huo na changamoto zake, hasa kwenye masuala ya ulinzi na usalama wa mtaa.
Matukio ya kihalifu yalikuwa yanatumbua vijana kukaba mitaani, kukaba lakini pia na kuvunja madirisha. Haya ndio kidogo kwa muda wa usiku wakiwa wanavizia kuvunja madirisha ambayo wanajitahidi polisi jamii kupambana nayo, lakini kwa kweli hali kidogo inaridhisha.
Kwa upande wake, kamanda wa ulinzi shirikishi katika mtaa huo wa Jitegemee, Bwana Idi Mkumba, amesema wameandaa operesheni maalum yenye lengo la kusambaratisha vijiwe vyote vya vijana katika mtaa huo.
Tumeandaa operesheni maalum tunaiita operesheni Mama Mkanye Mwanao. Hii tumeamua kuvunja vijiwe vyote vilivyomo katika mtaa wetu ambavyo tunaona kwamba si salama kwa raia wema, na tutaangalia kila baraza, kila chochoro, kila kona. Tukikuta kijiwe watu wawili, watatu, wanne, tunakwenda kuondoka nao.